Utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Jamani, mbarikiwe sana. Unapokuwa unaamka asubuhi, chukua kabisa nguo zako za mazoezi, unakaa pale baada ya ibada tunakuja. Dakika 30 zinatosha kabisa. Mbarikiwe.
Hiyo hapa haifai kabisa. Ah, aise.
Yerusalemu tutawakabili Nazareti kwa maombi tu.
Yerusalemu yani anafurahi tu, lakini leo sisi ni washindi watatu.
Tutawakabili nyinyi kwa maombi tu.
Washindi watatu, ninyi watu mtadondoka, tutakuwa namba 1, maana utaona ile goli lilikuwa fake. Ile goli halikubaliwi.
Sasa hivi nakula peke yangu jamani, ni raha kambi.
Jamani, mimi ndo naondoka jamani.
Mtaa wa Mzizima 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mzizima 2021.
Mmechapia. Mmechapia.
Sema kuna mama huwa ananisumbua kwa hiyo nisaidie kwa maombi na kama na jambo la kufanya. Unajua kuna watu wazuri jamani, wanaheshimiana na wanalindana, na akiona ulinzi wa kwake umezidi anamwambia mwenzake. Sina hakika kwamba we mwanamke ambiwa na mkeo kwamba kuna mbaba ananilinda kusaidia.
Naliona ni sababu miongoni mwa hizo sababu ni kuna watu wanaingia kwenye mahusiano au kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya au wenye miaka midogo ambao tukaingia kwenye mahusiano.
Kwani hamkuniambia kama naniliu imeshaongelewa? Nisingeliongea. Eh, watu wanaenda kwa ajili ya hiyo tu kwamba refreshment basi.
Yule mama mtoto wa mkoa, wewe dada, unamfahamu, unalifahamu?
Mtaa wa Mzizima 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Popote na Yesu nitakwenda.
Makambi Mzizima 2021.
Mmechapia. Mmechapia.
Sema kuna mama huwa ananisumbua kwa hiyo nisaidie kwa maombi na kama na jambo la kufanya. Unajua kuna watu wazuri jamani, wanaheshimiana na wanalindana, na akiona ulinzi wa kwake umezidi anamwambia mwenzake. Sina hakika kwamba we mwanamke ambiwa na mkeo kwamba kuna mbaba ananilinda kusaidia.
Naliona ni sababu miongoni mwa hizo sababu ni kuna watu wanaingia kwenye mahusiano au kuna wengine wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu ya au wenye miaka midogo ambao tukaingia kwenye mahusiano.
Kwani hamkuniambia kama naniliu imeshaongelewa? Nisingeliongea. Eh, watu wanaenda kwa ajili ya hiyo tu kwamba refreshment basi.
Yule mama mtoto wa mkoa, wewe dada, unamfahamu, unalifahamu?
Vifo vinaongezeka, afadhali ya zamani. Ujio wako huo ndio twausubiri, suluhisho la mateso yote na vilio duniani. Twakungojea uje ukomeshe Mwokozi, marejeo yako ya pili ni tumaini letu sisi. Ujio wako huo ndio twausubiri, suluhisho la mateso yote na vilio duniani. Twakungojea uje ukomeshe Mwokozi, marejeo yako ya pili ni tumaini letu sisi.
Na ya mawe, wasioona wala kusikia wala kujua neno lolote. Na Mungu M kubwa, yule ambaye pumzi yako imo mikononi mwake na njia zako ni zake, hukumtukuza. Ndipo kile kitanga cha ule mkono kikaletwa kutoka mbele zake, na maandiko haya yameandikwa. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Hoja ya jioni hii ya leo ipo katika fungu la 27, neno tekeli. Umepimwa katika mizani, umepimwa katika mizani, nawe umeonekana ya kwamba umepungua. Wanadamu ili wapate vitu vilivyo bora wanaweka viwango. Wenye mashule wanaweka viwango vya namna ambavyo wanafunzi wanaweza kufaulu ili shule zao zibaki katika viwango bora. Vijana wanaotaka kufaulu kwenye ndoa wanavyo viwango vyao wanavyotafuta kwa mke bora. Kadhalika vijana wa kike. Huyu Yesu ambaye tunasema tunaamua kwenda naye popote, huyu Yesu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, Biblia inaniambia ya kwamba malaika walikuwa wana viwango vyao vya kumsifu Mungu. Kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, wakati Adam na Hawa wanaingizwa katika dunia hii, Mungu aliwapatia utaratibu, akawaambia vitakatifu vinapochanganywa na visivyo vitakatifu, kwa sababu anayo TBS, moyo wake unahuzunika na kipimo chako kinapimwa ya kwamba umepungua.
Kisa kimoja, binti mmoja, moto ulipokuwa ukiwaka, yeye kipofu akiwa ghorofani. Wazima moto wakosa njia ya kuweza kumsaidia binti akiwa ndani ya jengo hilo la ghorofa. Baba yake Zingatia maelekezo. Mimi najitupa japo kipofu, amwamini Baba. Aliposikia sauti akamwambia, chochote kile, kazingatia maelekezo. Na sisi kama binti kipofu twakabiliwa nazo shida nyingi na matatizo katika maisha haya, na wanadamu nao wameshindwa kutuokoa katika matatizo, na matatizo yaongezeka kila siku. Si rahisi sana kutulia kwenye matatizo. Sauti ni nyingi, ushauri mwingi utolewa, ipo sauti moja tu. Si rahisi sana kutulia kwenye matatizo. Sauti ni nyingi, ushauri mwingi utolewa, ipo sauti moja tu ya Yesu na sisi. Tatizo yeye huzungumza, ni sisi sikia na sisi ili atuokoe. Jitupe mbaoni mwake Mwokozi Yesu, ndio usalama wako. Anakuahidi kukulinda wewe, zingatia uokolewe. Jitupe mbaoni mwake Mwokozi Yesu, ndio usalama wako. Anakuahidi kukulinda wewe, zingatia uokolewe. Changu toa kiu moyoni mwangu, mkate wa mbingu naomba nilishe, ninyweshe na unifanye mpya.
Wamo wengi wanaojivunia
Fahari ya dunia hii, hakuna la kulinganishwa na nipatayo kwa Mwokozi. Kama umeshindana na wenda kwa miguu nao wamekuchosha ndugu, utafanyaje katika wakati ule ambao amani haitakuwepo? Wakati ule ambao utatupwa gerezani kuitetea imani yako. Tegemea wenzie, unapopata kumbuka wenye mahitaji maalumu, yatima, wazee na wajane, mbaraka wako uwe mbaraka na kwa wengine. Ee Mungu Baba, sisi wanadamu tumekuwa na tabia ya kutojali. Mungu Mwenyezi, utunyenyekee.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Habari njema, habari ya wokovu tulopewa, na kila aminiye abatizwe, sema azamishwe ndani ya maji. Nendeni kote mka
Unasemeaje mechi ya leo nani? Naam, tumekuwa bila kutoka mdogo kwa sababu tunataka uhakika wa kufikisha magoli yote. Maneno ya kujifariji hayo. Jamani, karibuni kwenye sherehe ya Yerusalemu. Hata Shokoro ameamua kuungana na Yerusalemu, ananyoosha mkono namna hiyo. Mabuba, umewahi kuchezea timu nyingi hapa Tanzania, unasemeaje mechi ya leo Mabuba? Mechi ya leo hii vijana wametangaza nzuri sana kiasi kwamba makocha wote wako wanateteana. Kocha mkuu
Maana ni mwili mmoja.
Okay, asante. Na pamoja na mafungu hayo bado najaribu kuwaleta katika muktadha mafungu ambayo ameongelea kazi. Kitabu kile cha Leo na Mungu ya Juni 1 mstari wa Juni 1 ilikuwa inasema hivi. Mstari 13 mstari wa kwanza nani amefungua? Mstari wa 12. Twende kwa mwingine amefungua Mwanzo 2 mstari wa 5. Aliyepata Mithali 13 mstari wa kwanza tusomee. Mithali 13 mstari wa kwanza.
Iko wapi? Kwa hiyo tutazungumza hapa jamani, sawa? Kama mahubiri ya Pastor Mjema yanachangia myaseme hapa, ili abadili mahubiri, sawa? Haya, namba 2, ni sahihi Mkristo Mwadventista kuwazia utajiri wa kidunia na kwa nini? Ni sahihi kuwaza kumiliki uchumi unaofikiria kidunia? Labda wewe kwenye mashindano na kina Mo Dewji, kina Bakhresa na kina Bill Gates, au kwa viwango vyako vya pale unapokaa, ni sahihi kuwaza utajiri wa kidunia na kwa nini? Kama ni sahihi useme, kama sio sahihi useme pia, sawa? Na namba 3 nasema, je, imani yetu hadi
Ukishuka.
Moyoni mwangu. Nitaziba masikio yangu nisisikie ya walimwengu, nisikie sauti ya Yesu ikisema moyoni mwangu. Nami nitakaa nyumbani
Huyu ni Yesu, sioni shaka. Nipo Bwana, nitume mimi hapa. Nitaondoka, nitaondoka, kuhubiri ulimwengu wote, nikawafanye kuwa wanafunzi, niwalete wote kwa Bwana Yesu.
Popote na Yesu nitakwenda. Popote na Yesu nitakwenda. Tunaenda kuelezea mambo tuliyojifunza kwa muda wa siku 6 na mwenye sikio asikie.
Bwana Yesu asifiwe. Katika somo la kwanza chenye kichwa kinachosema na Mungu na upendo wake kwako, tumejifunza ya kuwa Mungu alimuumba mwanadamu atawale vyote alivyoviumba, na Biblia imeielezea Afrika katika Mwanzo 1:26 hadi 27. Inasema Mungu mwenyewe alisema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, atawale vyote alivyoviumba. Na mpango wake ulikuwa mtu yule awe karibu na Mungu katika bustani ya Eden. Na Biblia imeielezea katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 fungu la 16 inasema, nasi tumelifahamu pendo la Mungu na pendo la Mungu kwetu na kulipokea. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Jamani wapendwa, ikiwa kama mtapokea upendo wa Mungu, mtafanya nini?
Katika somo la pili tuna kichwa kisemacho mwanadamu na hali yake ya dhambi. Inaanza kwa kusema tulijifunza kuwa dhambi ni uasi wa sheria. Dhambi iliingia ulimwenguni kupitia Adamu, na kupitia Adamu wa pili tumepata na kupitia Adamu wa pili ambaye ni Yesu tumepata ondoleo la dhambi.
Pia tunafahamiana kwa talanta zetu ili Yesu aseme asante watoto wema, karibuni rahani mwa Bwana wako siku akija. Amina.
Hata huko juu mbinguni Yesu anasimama kama wakili mwaminifu akitupatanisha na Mungu. Amina. Lakini pia anatangaza msamaha kwa kila mtu amuendeaye kwa toba na msamaha wa dhati. Anamsamehe na kumsafisha dhambi zote tulizozifanya. Amina.
Hamjambo watu wa Mungu. Baba, mama, jomba, shangazi, dada, kaka na asi, muwe mameneja wazuri wa Mungu. Bwana ni mwema wakati wote.
Chochote mtakachomwambia Mungu atakitenda. Kama asipokitenda, atawaambia kwa nini hajakitenda. Kwa umoja huu na si vinginevyo. Mimi nawatakia kila laheri. Na nitakuwa standby kusikiliza kile ambacho Mungu anakifanya Mzizima. Kwa sababu kwa mujibu wa ratiba, kila kambi ninaloenda kuna vitu ambavyo tunaweka maagano na Mungu, ninaendelea kuviombea mpaka mwaka huo uishe. Ukishaisha ninaingia sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu ninasafiri na Mzizima magotini katika shughuli zangu zote mpaka Disemba 30. Mungu atatenda kwa umoja huu. Sasa mpiga kinanda, ule wimbo wetu ule, ingawa ninatamani, niliambiwa senior hapa Mzizima kuliko wote ni nani?
Makambi mtaa Mzizima mwaka 2021. Makambi mtaa wa Mzizima mwaka 2021.